Naam, hujambo na karibu kwenye sehemu yetu ya Himizo kwa kiduchu tu asubuhi ya leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, asubuhi ya leo fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 39 mstari wa 13 hadi 20. Genesis chapter 39 verse 13 through to verse 20. Biblia inasema hivi: ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje. Naongea kuhusu, labda kwa yule ambaye haelewi, naongea kuhusu Yusufu akiwa na mke wa mwajiri wake. Na sasa yasemekana sasa tunasema alipoona kwamba ameachilia nguo yake mkononi mwake naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akamwambia kama maneno hayo alisema, akisema, yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani mahala walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Naam, utaanzia pale nyuma upate kuelewa habari hiyo ama hadithi hiyo kwa kirefu. Lakini wakati ambapo Yusufu alifika mahali ikawa mke wa yule ambaye basi ni mwajiri wake akawa ana nia ya kutaka kuhusika naye na kwa tendo la ndoa, lakini Yusufu akamwambia hapana. Wajua, na mheshimu kiongozi wangu ambaye ni mwajiri wangu ambaye ni mme wako, na akamwambia kwamba amenipa nisimamie kila kitu isipokuwa wewe ambaye ni mke wake. Na pia Mungu mbinguni ananiona, siwezi nikamtenda dhambi hivi. Na mama alipoona hivyo akawa anamwambia kila wakati, akaona Yusufu haingii box, na akaamua ni basi ni by force, akaamua ni by force, maana yeye ndio kusema. Kwa hivyo alipoamua ni by force, Yusufu naye akasema haiwezekani, akatoroka. Na licha kwamba alitoroka, mama alikuwa ameshika nguo, ikabidi mama baki na nguo. Na huyo mama akadanganya, akapaza sauti, akadanganya watu ambao walikuwa karibu kwamba huyu alikuwa anataka kuninajisi, alikuwa anataka kunirape. Na kusema hivyo akaweka hiyo nguo mpaka jioni, akaambia mume wake, huyu mtu ambaye umeleta, huyu si mtu wa kabila letu, huyu si mtu hapa, umeleta huyu mtu kumbe ni watu wabaya, alikuwa anataka kuninajisi na kadhalika. Mume wake akawaka hasira, na kuwaka kule hasira akaweka Yusufu ndani ya jela, akamweka ndani. Naam, jambo la kwanza pale ni kwamba ukiangalia Yusufu kutoka jela haiwezekani, kwa sababu kuna watu ambao mama alikuwa mwerevu, amepiga kamsa. Kuna watu ambao walikuwa hapo wanaweza kuwa mashahidi, ndio hawakuona, lakini watasema kwamba mama alipiga nduru tukasikia, na alipopiga nduru tukakuja tukapata amebaki na shati ya huyu kijana. Kwa hivyo ni kweli kwamba kuna mashahidi wanaweza kutoa ushahidi kwamba ni kweli huyu kijana alitaka kunajisi huyu mama. Number 2, mama naye amebaki na evidence ambayo ni shati. Kwa hivyo basi ana kitu kuonyesha kwamba huyu kijana amefanya haya makosa. Na jambo la tatu, huyu kijana si wa nchi hiyo, kwa hivyo atajitetea vipi? Ni mtu ambaye ni mtumwa tu, kwa hivyo hana mtu wa kumtetea. Kwa hivyo ako tu pale. Alafu jambo lingine pale, huyu kijana hana vile atajitetea. Hana shahidi yoyote, hana. Ila tu alibaki na Mungu. Na asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, nahisi kujuza hivi kwamba huenda umefika mahali kuna mambo umekuwa implicated kwayo ambayo si kweli. Kuna maneno yamesemwa juu yako ambayo si ya kweli. Kuna kesi unayo kotini ambayo unajua kabisa hukufanya hilo kosa, lakini kuna mtu alifanya ambaye labda ana uwezo kukuliko, labda kifedha, labda position anayo kuliko, lakini akaamua kukuwekelea wewe, ukakuwa kama wewe ndio sasa pahali ambapo wanajifichia, wanakuachia lawama, wao wanabaki wasafi. Na wacha nikwambie, umefika mahali unasema nani atanitetea? Nataka nikukumbushe kwamba kunaye Mungu mbinguni. Usifike mahali ukakata tamaa, usifike mahali ukajitia kitanzi, usifike mahali ukaona ni kana kwamba hakuna mwanga wowote. There is light at the end of the tunnel. Kuna mwanga pale mbele. Yusufu alijua kwamba kuisha mimi, kuisha mimi. Maneno anasema, ushaifika mahali ukakuwa accused kwa kesi ambapo hata kujitetea umeshindwa. Uko pale lakini huwezi ukajitetea. Kisa na maana ni kwa sababu yale wamesema unajua kwamba si kweli, lakini wamesema mbele yako na huna vile utajitetea, huna ushahidi, huna chochote ya kuprove kwamba kile ambacho wanasema ni uongo. Unajua kuna wakati mmoja kuna ndugu mmoja ashaini accuse pahali kitu ambacho najua ni uongo, lakini ameni accuse mbele ya viongozi wala ambao walikuwa ni viongozi wangu by then, wakati huo kule nilikokuwa. Kwa hivyo basi wameni accuse tu hivyo, na wako hapo wote, wadosi wote wako pale. Nikaangalia nikashindwa kujitetea. Na najua kwamba ni uongo, maana kila alisema sikuwa nimefanya, lakini sina vile nitajitetea. Nilikaa hapo nikasomewa tu, nikasomewa bure tu. Kwa hivyo sipenda msikilizaji, wacha nikujuze, Mungu alinitetea baadaye. Of course mambo yaliendelea. Huyo rafiki hakukaa hapo, alipatikana makosa a day or 2 days later, na yeye ndiye alipewa suspension instead of me vile alikuwa anataka. Kwa hiyo basi nikujuze hivi mpendwa msikilizaji kwamba kunaye Mungu ambaye yupo kwa ajili yetu. Yesu yupo ambaye ni mtetezi wetu. Mtetezi wako yu hai. Kila ambacho umekuwa accused ambapo ni wrongly, naomba Mungu wa mbinguni apate kutetea. Yusuf alienda jela akapata tu kibali. Ukisoma mstari ambao unafuata utapata kwamba alienda pia akiwa kule jela akapata tu kibali, akawekwa juu ya wengine, akakuwa yeye ndio kiongozi pale. Mwisho wake tunapata kwamba Mungu alisababisha jambo fulani na Yusufu akaweza kutoka pale. Mungu asababisha jambo fulani kwamba lawama ikapata kuondolewa juu yako. Wale walikuwa na nia kuharibia ndoa yako, nia kuharibia kazi yako, nia kuharibia promotion yako, nia kuharibia biashara yako, nia kuharibia familia yenu, Mungu akapata kuondolea hiyo lawama. Na Biblia inasema kwamba Mungu Yusufu akutembelee. Aliyekuwa na Yusufu akamwondolea lawama, na Yusufu akatoka pale ambapo alikuwa pa madharau, akawekwa katika kiti cha juu, akakuwa basi yeye ndio prime minister. Mungu huyo Yusufu akutembelee, utoke mahala ambapo umedharauliwa, mahala ambapo umewekewa lawama ya bure, na upate kuwekwa kwa kiti cha juu. Akuondoe pale chini mavumbini, aketishe na wafalme pale juu, akupe heshima, akupe heshima tena, aketishe na wafalme, akupe promotion yako tena, akupe hela zako tena, biashara yako inuliwe tena, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa Yusufu akutembelee kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni yepi, usikate tamaa. Usione kana kwamba umefika mwisho, hauna mbele wala nyuma. There is light at the end of the tunnel. Mungu wa Yusufu akutembelee, upate ushindi, uondolewe lawama na uinuliwe juu kwa kiwango ambacho Mungu amekusudia, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Shalom and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.